Mimi naitwa William Jahoma. Sasa mimi naambia Wakenya hapa Afrika tumeona president wengi sana, tena walikuwa powerful. Hakuna president alikuwa powerful kushinda anaitwa Colonel Muammar Gaddafi.
Moi. Dan
Na Gaddafi sahii ako chini na alishindwa na binadamu kama sisi wa Kenya.
Hussein Brak.
Sasa mi nasema hapa Kenya hakuna mwenye anaweza shinda raia. Raia wakitoka vizuri, utajua ukweli we si kitu. Watu wa Azimio, watu wa ODM, kama mnataka kujoin serikali, sisi bado tuko kwa ODM, nyinyi ndio mmetoka mmeenda UDA. Lakini sisi kama watu wa Jacaranda, sisi bado tuko ODM. Nyinyi ndio mmeenda wapi? UDA. Sasa ile siku mtakuwa mnarudi, tutafunga mlango. Sasa namwambia anaitwa Mbadi, wewe ulishindwa na Gladys Wanga huko Homa Bay for governor,
Na ni mwanamke.
alafu sasa hii unatuambia una advise baba aingie kwa UDA na watu wa Azimio wamekataa. Ati wewe Mbadi na Joho na Wycliffe Oparanya, nyinyi ndio mnatuambia, nyinyi ndio mnataka kuongoza baba ati aende ODM. Mkienda huko lazima mlete keki yetu hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda.
Ama waende wasalimiwe,
Sisi tuliamka bwana, hatuko kwa blanketi. Sai tuko area, hatuko kwa blanketi.
ama waende wasalimiwe,
Sai tuko area, na kama hamtaleta keki yetu hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda, barabara iko wazi, sisi tutaenda maandamano. Na tena hiyo maandamano ya kesho tuna support 100%. Nasikia hata kuna flight zingine sahii zimekatwa haziwezi ingia JKIA, na hiyo ndio raha yetu. Kama we ni mwanaume, kama we ni wanaume, kesho ambia foreign countries walete ndege airport, kama we ni mwanaume, alafu zingine pia zitoke ziende foreign countries.
waanze kutravel, waanze kutravel,
Kama we ni mwanaume, hakuna ndege hata moja itaingia huko. Na Gen Z wakikataa hata one week ndege haiwezi ingia huko. Na sisi kama bunge la mwananchi Jacaranda tunataka share yetu, kama hakuna maandamano kama kawa.
tutasaliwa, tutaenda wasalimiwe.
Asante sana.